Kuunda mradi wa kaya masikini. Kwa kweli halmashauri inatekeleza mradi huo, kwa kila kaya tunapata 20,000. Katika 20,000 hiyo kwa kweli tulipewa maelekezo tuweke miradi endelevu. Cha kwanza tupeleke mashambani, cha pili tuweke miradi ya kuku na mambo mengine kusomesha wanafunzi. Sasa kaya masikini kama unavyojua, mlemavu, mzee, mtoto yatima hawezi kulima tumbaku. Zile pesa tulizipeleka kwenye shamba la mbaazi kama ni miradi yetu ya mazao mbadala na soya. Leo tumekwama katika maelezo, unasema yanaandaliwa, hatutambui lini, haujatueleza mwezi gani au tarehe gani. Tunategemea sisi tunasomesha walemavu na watoto sasa hivi wameshafanya mitihani, tunategemea Januari kupokea majibu ya ufaulu. Kama soko halitawepo, sisi wale watoto tutawasomesha kwa nyanja gani? Kwa sababu sasa hizi kilo shilingi 100, katika gunia moja napata 10,000, katika shamba lile nimelima kwa 60,000, kuna maana 50,000 zimepotea. Naomba serikali kama ni mkuu wa mkoa, naomba hilo, sijui utatusaidieje, maanake naweza kusema sio mamlaka yako, isipokuwa ni mamlaka ya juu ndio inayoleta masoko. Uniform, daftari, viatu na mambo mengine. Nabaki na 100,000 kwenye bima ya afya, naambiwa napewa bomba za sindano, dawa nenda kanunue na panado nakabidhiwa. 1,000 naweka kwa ajili ya huduma, kwa sababu anapoishiwa mimi nachukua 100,000 nanunua dawa, nanunua maji, namtundika kijana wangu au mimi mwenyewe, naona inakaa vizuri. Lakini 100 10,000 pale nafanyeje? Na mtoto anasomaje? Na najua kwa utawala wa Magufuli mwaka huu tunaingia ndani kufungwa.
Letea fedha za roba kwa bei ya 1000 kwa kilo. Sawa? Kwa mama huyu peke yake kumsaidia. Na mtumbo wewe. Jamani, huyu mama ametoa kilio na ni mlemavu. Kwa hiyo mimi namsaidia. Na hizo mbazi mnisikilize. Mkurugenzi, una kituo cha watoto yatima hapa wilayani. Zipelekwe kwenye kituo cha watoto yatima wakapate watumie. Kama wewe huna zije Songea. Sawa? Kwa hiyo natoa huo ni msaada kwa vituo vyetu.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.